NTV ya Dhuhuri, mimi naitwa Frederick Mitiriri. Hizi ni taarifa zetu na kupa moja kwa moja kutoka hapa katikati ya mji wa Nairobi. Tuendelee. Mamlaka ya kukabiliana na dawa za kulevya na kudhibiti NACADA imefika kwenye mji wa Naivasha na pamoja na maafisa wa usalama wamenasa pombe haramu ambayo inakisiwa ilikuwa itumike wakati wa sherehe za msimu huu wa Krismasi. Pamoja na mamlaka ya ushuru nchini KRA, NACADA ilifika Naivasha ambapo ilifumania watengenezaji wa vinywaji ambao walikuwa wanajitayarisha kuuza kwa wateja wao bila ufahamu kuwa pombe hiyo ilikuwa ni haramu. NACADA inasema uuzaji wa pombe hiyo unasitisha harakati za kuwasaidia vijana kujiimarisha kimaisha na hata kuongeza nguvu zaidi kwa vijana kuendelea kutumia pombe ambazo ni haramu.
Able to nab large volumes of counterfeited alcohol. And this alcohol is also bearing fake KRA stamps. And we are going to be subjecting the contents of this alcohol to the government chemist to establish the contents. We take this opportunity to warn members of the public to be on the lookout and to share information with us in case they suspect that what is being sold is not up to standard.
Katika mkutano wa manaibu wakuu wa vyuo vikuu uliofanyika Kwale, viongozi wa elimu ya juu wameelezea jinsi akili unde yaani AI na huduma za